Waamuzi
Anaenda kusoma kitabu cha Mungu, kitabu cha Biblia kutoka kwa kitabu cha Judges
sura yake ni ya 11.
From the chapter number 11.
Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu
He will read from verses 1 to verses 3.
na tutaruka tutasoma mstari wa 29.
Then he will jump to verse 9.
Sijakuja hapa kuwahubiria,
He has not come here to preach.
nimekuja tuhimizane.
He has just come here so that to encourage each other.
Siwezi kuambia bishop ati uokoke.
He's not here to tell bishops to get saved.
Ninajua bishops wameokoka.
He knows very well that bishops are
Sasa ni kuhimizana.
just a matter of encouraging each other.
Biblia inasema hivi: basi huyo Yefith Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
The Bible says in verse 1,
Gileadi akamzaa Yefith. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefith na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe yu mwana wa mwanamke mwingine.
Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, and he was the son of an harlot, and Gilead begot Jephthah. And Gilead's wife bare his sons, and his wife's sons grew up, and they thrust out Jephthah, and said unto him, Thou shalt not inherit in our father's house, for thou art the son of a strange woman. Then Jephthah fled from his brethren and dwelt in the land of Tob, and there were gathered vine men to Jephthah, and went out with him.
Na mstari wa 29 unasema, ndipo Roho wa Bwana akamwijia juu yake Yefith, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapata na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapata kuendea wana wa Amoni. Naye Yefith akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe atawatia wana wa Amoni mkononi, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu, kweli ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika mlango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kwa hicho nitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongezea kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Verse 21, 29, the Bible says, Then the Spirit of the Lord came upon Jephthah, and he passed over Gilead and Manasseh, and passed over Mizpah of Gilead, and from Mizpah of Gilead he passed over unto the children of Ammon. And Jephthah vowed a vow unto the Lord, and said, If thou shalt without fail deliver the children of Ammon into my hands, then it shall be that whatsoever cometh forth of the doors of my house to meet me when I return in peace from the children of Ammon shall surely be the Lord's, and I will offer it up for a burnt offering.
Na Bwana abariki neno.
And the Lord may bless the word.
Nina neno fupi ambayo nitanena juu ya sura hii.
I have a short message that I want to speak about this scripture.
Ninapoona Yefith
When I look at Jephthah, how he was born,
kuzaliwa kwake, hakuzaliwa katika holy family.
He was not born in a holy family.
Alizaliwa katika uzao ambao sio mzuri.
He was born in a family that was not good.
Biblia inanena ya kwamba mama yake alikuwa mwanamke kahaba.
The Bible says that his mother was a harlot.
Mama yake hakuwa mwanamke mzuri,
His mother was not a good woman.
na vile mnavyojua
And as you know very well,
watu wanadharau watu ambao labda hawatendi mapenzi ya Mungu.
very many, very many people despise those people who are not doing good deeds unto the Lord.
Kuna tabia zingine ambazo mtu anakuwa nayo
There are some other characters that somebody might have.
hata anaona aibu.
He feels shame.
Example, wewe mtoto wako sio DC au sio minister,
For instance, your child is not a DC or a minister of the government.
umezaa labda jambazi,
Maybe you've given birth unto a robber.
na mkutano mkubwa labda wa president huko hapo,
And maybe His Excellency the President is coming into a meeting to that particular place.
na wewe umekaribishwa pale,
And you have also been invited into the meeting.
alafu wanakusimamisha kwa heshima ya kukuambia kwamba tafadhali mheshimiwa, mtoto ya jambazi, simama usalimia mkutano.
And maybe somebody makes you to stand up and introduce yourself as a father to a robber.
Ninafikiria hutakuwa na ujasiri wa kusimama.
I don't think you'll not feel so good with courage to stand up.
Kwa hivyo huyu kijana alikuwa amezaliwa na mwanamke kahaba
Because this son, Jephthah, had been born by a harlot.
na hakuwa na sifa yoyote.
And he had no good deeds or good.
Lakini naposoma kifungu hiki, Mungu alimuona kama shujaa.
When he reads the scripture, God looks at him as a strong and a winner.
Mungu hakumuona kama mtu ambaye amezaliwa na mwanamke kahaba.
God did not look at him as somebody who could be given birth by a harlot.
Hata sisi wahubiri saa zingine huwa na sifa za chini sana.
Even we as preachers, we do have some titles or we do some recognitions,
Hata hapa Kenya kuna wahubiri wengine mikutano mikubwa kama ya rais,
even in Kenya here. We have some preachers in big meetings like those of a president.
wakati unakuwa introduced uende uongee mbele ya mkutano ya rais.
The times you are introduced to rise up and introduce yourself before the president,
Niliona siku ingine tulienda kumwombea Raila
there was a time they went to pray for the late Honorable Raila Odinga.
na wahubiri walikuwa wengi,
And there were many preachers in that meeting.
na tukajaribuliwa wahubiri kidogo ambao wataenda kumwombea.
And there were only just appointed very few preachers to go and pray.
Kufika tu mahali Raila hapo sio rahisi.
Reaching that place where his late the Honorable was.
Wewe ni mhubiri, lakini mabaunza Raila wanakusukuma huko, hata wataki uingie pale.
You are a preacher of God, but the bouncers and those people, the bodyguards, cannot allow you to reach that man.
Kwa hivyo huyu kijana Yefta hakuwa na sifa yoyote,
So therefore, this Jephthah didn't have any good titles or characters to be a good person.
lakini Mungu alikuwa anamuita shujaa.
But the Lord was calling him as a winner or a strong person.
Sasa na kuencourage wewe mtumishi wa Mungu ambao wako hapa,
So you, as a servant of God seated here, you are being encouraged.
ingawaje hauna sifa sana,
It does not matter whatever good characters you have,
lakini Mungu anakuona kama shujaa.
but when God looks at you, He looks at you as a winner.
Saa zingine hata ulianguka siku ingine,
Some other times you might have even fallen back.
watu wakakudharau sana,
Very many people have despised you.
wakasema huyu ni mhubiri, kama mhubiri ni kama huyu
They say that this preacher, if it is a preacher like this one,
atakuwa kuni zangu mbinguni. Watu wako huwa wanasema namna hiyo, huyu ndiye atanichoma.
this one will be firewood in hell. This one is the one going to be my firewood.
Lakini nataka nikuambie saa hii, Mungu anakuona kama shujaa.
But I want to tell you that God is seeing you as a winner.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuona kama shujaa.
God is looking at you as a strong man.
Bado kuna watu wanakulilia,
You know there are some people who are actually yearning for you.
wanataka uende uwakomboe,
These people want you to go so that you can deliver them.
wanataka uende waokoe,
They want you to go and set them free.
wanataka uende watoe kwa mikono ya minyororo ya shetani.
They want you to go so that you can release them from the chains of bondage.
Kwa hivyo Joseph alichukua courage.
So therefore, Jephthah gave himself courage and he went to the war.
Walipomlilia alienda, na alipoenda wandugu zake pia walimhitaji tena,
And when he went to the war, his brothers went for him again.
na walipomhitaji alienda akawaokoa.
And when they went for him, he came back to
Wa Amoni.
And then he delivered them from the hands of the Ammonites.
Ningeendelea sana kwa maana naona mwenye nini programu ananiangalia sana.
He doesn't want to go ahead because the program is just somewhere.
Kuna wakati nilitembelea Korea,
There are some times he went to Korea.
nilipoenda huko nikapata mambo ni tofauti na Kenya.
When he went to Korea, he found things are very different than the ones compared to Kenya.
Ukipewa kuhubiri Injili ni dakika 20,
He was only given 20 minutes to preach the gospel.
ukipitisha 21 wanakuondoa kwa stage.
When it goes beyond 20 minutes, you are thrown out of the...
Kwa hivyo Mungu awabariki na muendelee kusoma hiyo mkienda chini.
So let God bless you. Then you continue the work.
Amen.
Yes.